Naam, kwa mara ya kwanza Zuchu ameweza kuthibitisha pete ambayo ameweza kuvalishwa na Diamond Platnumz. Tuifahamike wazi kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni watu ambao wapo katika mahusiano na pia ni watu ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Lakini katika hali ambayo imekuwa ya kushangaza zaidi ni baada ya Zuchu kuweza kuonyesha pete ambayo amevalishwa na Diamond Platnumz na ni pete ya uchumba. Ifahamike wazi kwamba kuna pete za uchumba, sio wale ambao wanakuwa kwenye mahusiano hawavalishwi pete za uchumba, lakini vizuri zaidi kutambua kwamba huwa kuna pete za uchumba, hususan hizi pete huwa ni za gharama zaidi. Kwa sisi ambao hatuna pesa, huwa ni vigumu sana kumvalisha mtu ambao unampenda, kwa sababu unakosa chakula. Je, utamvalishaje mtu hiyo pete? Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii pete ni ya gharama zaidi, na pia ni pete ambayo Zuchu ameweza kuvalishwa, ni pete ambayo inagharimu takriban dola 1,000. Kwa hiyo dola 1,000 ni pesa nyingi kwa Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba Diamond pamoja na Zuchu ni watu ambao wapo katika mahusiano ambayo ni sahihi, kwa sababu wote kwa pamoja wana pesa na pia wote kwa pamoja wana attention ya Bongo Flava. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba ni watu ambao wana chemistry ambayo inatengeneza pesa zaidi, kwa sababu mapenzi yao pia yanaingiza pesa, mapenzi yao, mahusiano yao yanaleta pesa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ndo maana au ndo sababu kubwa ya Zuchu kuweza kuonyesha pete ambayo ameweza kununuliwa na Diamond Platnumz, na pia ameweza kukanusha zaidi na kudai kwamba anajua wazi kwamba watu wengi wanamsema vibaya kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz na kudai kwamba ataweza kuachwa, lakini yote kwa yote ni kwamba kila mtu ana nafasi ambayo akiipata basi ile furaha ambayo ataipata kwa muda huo basi ni sehemu yake sahihi, kwa sababu hakuna mtu ambaye atapata furaha muda wote. Kwa hiyo kuna wakati ambao kila mmoja anapata mateso au machungu, kwa sababu ndio maisha yanahitaji kuwa hivyo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba haya ni maneno fulani ambayo ameweza kuyazungumza, ikionyesha kwamba anawatumia bango fulani wale ambao hawampendei mema au hawampendei mema kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba Zuchu ameweza kukanusha na kudai kwamba ana enjoy juu ya mahusiano yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wenye wivu watajinyonga, ndio sababu kubwa iliyosababisha mpaka kuweza kuonyesha pete aliyonunuliwa na Diamond Platnumz. Ifahamike wazi kwamba mapenzi ni pesa. Usipokuwa na pesa, basi ni vigumu sana kuonyesha upendo kwa mtu ambaye unampenda zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba tuna wajibu wa kutafuta pesa ili wale wanaotupenda waweze kuona kwamba tunawapenda kweli. Kwa hiyo hii ndio iweza kufanyika kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu baada ya kumvalisha pete ya uchumba. Toa maoni yako ambao unahisi kwamba wewe upo katika mahusiano sahihi au ni yale ya kubumbabumba. Toa maoni yako na hakikisha.